Lakini mwisho wa siku Nasibu anasema watu wafanye kazi. Unajua unaweza ukafanya kazi sana lakini usipate, kwa sababu mimi naaminigi na sio naamini, ndivyo ilivyo kwamba riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Yani sisi tuko na Qur'an tunaambia Allah anatoa na anampa mtakaye na anatoa bila ya hesabu. Kwa hata Nasibu asione labda kwa sababu yeye tajiri nini akajua labda ni kwa ujanja wake. Ni riziki tu Mwenyezi Mungu sasa amemkadiria kwa wakati huu kwamba wewe utapata, utapewa bila ya hesabu. Kwa hiyo sasa isitumie kile kigezo cha kutaka kuwasema wengine vibaya, kuwanyanyasa. Lakini na mwisho wa siku sasa zile nafasi ambazo tunazozipata, umeelewa, nafasi kama zile za kina Nasibu, lakini hata nafasi zingine za viongozi, usitumie vibaya kuwakandamiza wengine, usitumie vibaya kutoa maneno mabaya ambayo yatamfanya mwingine ambaye amekosa akajisikia kitu, akajisikia tofauti. Lakini inatakiwa sana nafasi hiyo wewe uitumie kuwaelekeza wengine, wale wengine waweze kubeba sasa yale ya kwako nayo yakawasaidie mbeleni. Sio, unaelewa hapo? Kwa hiyo mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anagawa riziki hizi.